Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anami Muhammad ibn Abdillah wa ala ali wa ashabi, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tuko katika Masjidi hili Aqsa. Lengo na madhumuni ni kunasihiana na kulaghibishana katika kheri. Elewa ewe ndugu yangu, sisi sote tulioko hapa duniani si watu wa kudumu kuwepo, bali ni watu ambao muda wowote tutakuwa ni wenye kuondoka pasipokuwa na taarifa. Muhimu kwetu na kwangu mimi na kwako, ninakunasihi ndugu yangu Muislamu na yeyote unayesikiliza na kutazama mazungumzo haya, nasaha yangu kwako, jitahidi kuishi kwa utaratibu anaoridhika nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kuishi huko ndiko kutakufanya wewe uende na kufika katika safari yako ukiwa salama, na ni bora usalimike kwa maisha hayo ya huko baadaye na uteseke kwenye maisha haya ya leo, ili utakapokwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo haitokuwa na msaada zaidi ya yale matendo yako mwenyewe, uwe na matendo mema umeyatanguliza. Muhimu, ishi na watu vizuri, changanyikana na watu vizuri, wa hali na aina zote na marika yote, wadogo wahurumiwe na wakubwa waheshimiwe. Kufanya hivi itakufanya usimdhulumu yeyote, lakini pia usitumie kisichokuwa cha kwako cha mtu mwingine, usikitumie bila ridha na idhini yake. Ridhika na kile Mwenyezi Mungu alichokugawia na ridhika na kile Mwenyezi Mungu alichokupangia. Hiyo ndiyo kasamu yako, ndiyo mgao wako katika siku hiyo unayoishi. Hakuna kinginecho kitakachoongezeka katika kile Mungu alichokupangia zaidi ya kile kile tu alichokupangia. Hata ukikimbia namna gani, ukakimbizana na maisha haya namna gani, bado utarejea kwenye hesabu ya Mungu kuwa riski yako iko katika mikono yake, yeye ndiye anakadiria kila jambo. Kwa hiyo ridhika na kile alichokugaia, ridhika na kile ambacho alichokupatia, usitake kupata nyongeza ambayo sio ya kwako, utaingia kwenye dhulma. Na hakikisha unafika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa wanadamu wenzako hunao kesi nao. Bora uwe na kesi na Allah, kwa sababu yeye ni Arhamar Rahimin, anayo huruma nyingi na maghfira yake Mwenyezi Mungu anatusamehe sana sisi, na ni mwepesi wa kukubali maadhira na ni mwepesi wa kukubali toba. Lakini mwanadamu mwenzako utakapokuwa umemkosea, mpaka umuombe radhi yeye aridhike, ndipo na Mungu akuweze kuridhia. Hivyo ni kuombe, ishi kwa matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ishi kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii itakuwa ni sababu ya kufanya maisha yako hapa duniani yawe ni mazuri na yenye neema na baraka, na yawe na salama na amani. Lakini pia ishi kwa namna ambavyo wewe unaona ndiyo salama kwa maisha yako wewe na maisha ya jamii yako. Lakini sisi kama Watanzania tuhusiane pia kuhusu nchi yetu, tujitahidi kuilinda amani ya nchi yetu kwa gharama yoyote. Thamani ya amani, amani hainunuliwi dukani, amani hatuipata sokoni. Amani ni mimi na wewe ndio tunaweza kuilinda. Tusikubali kuhamasishwa, tusikubali kuingizwa kwenye makundi na matapo ya watu ambao hawako tayari kuiona amani hii ikiendelea kuwepo. Bila amani hatuwezi kufanya ibada, bila amani hatuwezi kuishi nyumbani vizuri, bila amani hata watoto wetu hawawezi kusoma, bila amani hatuwezi kutibiwa, bila ya amani hatuwezi kufanya lolote. Bali amani inatufanya leo tuende huku na kule kutafuta riziki zetu, na amani hii mwenye kuilinda ni mimi na wewe. Tuilinde kwa maslahi ya nchi yetu, tuilinde amani kwa maslahi ya dini yetu. Na dini hii imeitwa salam, dini Islam ni dini ya amani, na sisi Waislamu tuwe wa kwanza kuishika na kuilinda amani, na tuwe wa kwanza kukataa mavunjiko ya amani katika nchi yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.